Wa Kinyerezi ambao mmeambatana na mimi leo, tumepata neema ya ajabu sana. Hata muda tunaanza asubuhi ibada, maana huwa tunaenda kufanya maombi. Nikamshangaa Mungu akatuletea wageni, wakasema sisi tumekuja kuabudu. Tukawaambia sisi tunaenda kanisa mama. Kwa mahali pale Mungu amepakusudia na pana watu ambao wanamhitaji Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu pamoja. Kipekee ni mshukuru aliyetupa nafasi ya eneo ambapo tumeweka huduma. Ni kama ametupa tu bure, kwa sababu hajatutoza gharama ambayo inaweza ikatufanya tuwe na stress. Madam, naomba upunge mkono kwa heshima, kanisa mama wakuone. Madam Abelina yule pale ndo bosi wangu pale Kinyerezi, na ameambatana na sisi na anasema yuko tayari kuwa pamoja na sisi. Lakini washirika wangu wengine ni wale wa Ulongoni. Wanawake wa Ulongoni, nyosha mikono namna hii. Wale wanawake jamani, mtakuja hamji kule? Hao ndio rafiki zangu. Kwenye mkutano Jumatano mje na sare hiyo hiyo, ndo nimeichagua. Kwa hiyo bendera kupeperusha pale nini, wale ndo watakuwa ushers vizuri kabisa. Ninao rafiki zangu, unajivunia mno, wananipenda na mimi nawapenda. Nina dada zangu ambao wamesafiri kutoka mkoa wa Kigoma kuja kwa ajili ya tukio hili. Sikupata nafasi ya kuwatambulisha, na hapa ndo pa kuwatambulisha. Wewe uliyekaa tu nivumilie na unisamehe, kwa sababu nisipowatambulisha nitawatambulisha wapi? Ndo kwako dada zangu kutoka Kigoma. Kwa heshima, Mungu awabariki sana. Wamesafiri kwa ajili ya kuja kushuhudia hili tukio. Dada yangu mkubwa yule kule ana watoto 11, yule pale. Hatuzeeki kwa Yesu, tunasonga mbele.